Alhamdulillahi haqqa hamdihi almutasarrifi fi khalqihi bi uluhiyatihi la sharika lahu fi qudratihi wa satwatihi abraza al'alama min al'adami ila alwujudi wala ahadun fi i'anatihi sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man iqtafa bi atharihi wa ba'd. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukajumuika tukakusanyika katika hii aljumua almubaraka. Kila Ijumaa inakuwa ni siku katika masiku ya kupeana nasaha na mawaidha na kukumbushana. At-taqarrubatu ila Allahi kathira, at-taqarrubatu ila Allahi kathira, sanatakallamu minha wahidatan wa hiya an-nafaqatu lillahi subhanahu. Mambo mengi yanamfanya mtu akawa karibu na Mungu, mengi sana. Ukiacha mambo ambayo kwamba Mungu amekulazimisha, hayo ni lazima uyafanye, utake ustake. Utalipwa thawabu, Mungu atakupa pepo ukifanya, atakuadhibu, atakuingiza ndani ya moto ukiacha, kwa sababu kwako ni lazima. Haya hayaitwi at-taqarrubat, haya yanaitwa mambo ya wajib au mambo ya almafrudat, ya lazima. Taqarrubati maana yake kitu ambacho kwamba wewe unakifanya kwa kujilazimisha ili uwe karibu na Mungu wako, ndo taqarrubatun, taqarrubat. Yani vile vitu vinamfanya mtu akajikurubisha akawa na Mungu wake. Kusoma Qur'ani kujikurubisha kuwa na Mungu. Funga za suna, unapofunga vile vile unajikurubisha uwe na Mungu. Dhikri, kumtaja Mungu Subhana, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyote hivi vinakufanya wewe unajilazimisha, unataka uwe karibu na Mungu. Kwa lugha nyepesi, unajiongeza, unamtaka Mungu wako. Lakini leo tuzungumzie moja katika hivyo vitu ambavyo kwamba at-taqarrubat ni hili: kutoa. Kutoa kwa ajili ya Mungu vile vile ni at-taqarrubatun, katika yale mambo ambayo yanamfanya mja akawa karibu na Mungu, kutoa kwa ajili ya Mungu kwenye mambo ya kheri, kwenye mambo mema, kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anayaridhia, kwenye mambo ambayo kwamba Allah anayafurahia. Kutoa kuna faida zake nyingi tu, wala hazidhibitiki. Kuna manufaa yake mengi tu, wala huwezi ukayahesabu ukayamaliza. Lakini kuna hasara vile vile ukiacha kutoa. Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wama tunfiqu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Maana ya aya kwamba wama tunfiqu, chochote ambacho kwamba mtakachotoa, chochote mtakachotoa. Lakini mbele aya imehusishwa na kitu, kuna qaid, haiko mutlaq. Sio mtakachotoa tu basi ukatoa unavyotaka wewe, ukatumia unavyotaka wewe, basi ingekuwa unataka kwenye maasi. Ndio maana Mungu akaihusisha akasemaje? Min khair. Hajasema wama tunfiqu khaira, kasema wama tunfiqu min khairi, kuonesha kwamba chochote utakachotoa min khairi, aina yoyote utakayotoa wewe, lakini kule kutoa kukawa kwa khairi, min khairi, kwa wema, kwenye jambo ambalo Mungu analiridhia. Wama tunfiqu min khairi fali anfusikum, basi mkifanya hivyo, mkitoa, mnatoa kwa ajili ya nafsi zenu, humtolei mtu. Mbele yake inaungana na aya hii vile vile, wama tunfiquna illa bitighaa wajhi llah.
Vile vile mnapotoa jueni kwamba hamtoi isipokuwa kwa kutafuta radhi za Mungu. Baadaye mbele aya inasemaje? Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Mungu kairudia tena kule wama tunfiqu min khairin, na huku kaimalizia tena vile vile, kuonesha ule msisitizo na taukid, at-ta'kid wa tathbit, kuthibitisha kwamba unapotoa. Ndio maana Mungu kairudia kwamba Mungu atakupa na Mungu anakuona. Pale unapotoa unakuwa unatoa una nia gani? La tudhlamun, hamdhulumiwi kabisa. Chukua aya nyingine, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Kule min khairin, huko min shay'in. Chochote mtakachotoa min shay'in, chochote chochote, shay'un, chochote. Yani hata kama kitakuwa kidunchu, yule utakayempa sio lazima awe binadamu. Ndio maana ya aya min shay, chochote, min shay'in, yani hata kama atakuwa mnyama Mungu atakulipa. Kwa nini? Na ndio maana imekuja kwenye riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika anwa'i taqarrubat akasemaje hivi: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qat'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimina. Sadaqa, taqarrub. Mtume anasema wallahi, hakika nimemuona mtu peponi. Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu ay yatana'amu, ananeemeka ndani ya pepo. Fil janna, kwa sababu gani? Fi shajaratin, kwa sababu ya nini? Mti, tawi la mti. Qat'aha, amelikata, min dhahri tariqi, lilikuwa njiani, sehemu ya barabara akalikata, lakini hili tawi kana tu'dhi almuslimina, lilikuwa linawakera Waislamu. Yule mtu akaingia peponi kwa sababu kaenda kalichukua lile tawi kaliweka pembeni la mti. Alafu chukua kitu kimoja, faida a'la al-imani ad-daraja, a'la darajatin fil iman la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Imani ya juu kabisa, daraja ya juu katika imani, ala wa aghla wa athman, ya juu zaidi na yenye thamani zaidi ni la ilaha illa Allah. Chini adna daraja fil iman ay adnaha imatatul adha ani tariqi, kuondoa kero barabarani. Kuna jiwe umelikuta hapo barabarani, chukua weka pembeni. Kuna bati umelikuta barabarani, chukua weka pembeni. Sasa chukua hii hapa faida, unaponyanyua lile jiwe au bati au kero aina yoyote, sema hivi la ilaha illa Allah. Unakusanya vitu viwili, ala darajatin fil imani wa adnaha, daraja ya juu zaidi katika iman, na unakusanya daraja ya chini kuondoa kero. Thawabu unapata huku na huku. Kwa hiyo mtu ameingia peponi kwa sababu gani? Tawi la mti. Hizi zote ni ataqarrubat, kujikurubisha kwa Mungu, kutoa kwa njia zozote, maanan wa hissa, kimaana na kwa kuhisia, zote taqarrubat. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Angalia Mtume amesemaje? Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fiyyi imra'atik. Sadaka yoyote Mtume anasema utalipwa yoyote, mpaka kile ambacho kwamba unachojalia kwa mkeo, unamlisha chakula cha asubuhi sadaka unapewa, cha mchana sadaka, cha usiku sadaka, akiumo mkeo, akiumo mwanao sadaka unaandikiwa sadaka. Tena riwaya nyingine, wa fi budhi ahadikum sadaqa, unapofanya tendo la ndoa na mkeo sadaqa. Taqarrubat. Ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun? Naam. Hivi mtu anaenda kulala na mkewe anatoa matamanio yake, alafu inakuwa sadaka, Mungu anamwandikia thawabu. Mtume akawapa jawabu la kiakili, akamwambia mnaonaje kama angeenda kufanya nje angepata dhambi? Wakasema ndio. Akasema ndio, hivyo hivyo akifanya kwa mkewe anapata thawabu. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, Mungu anakiweka badali, hakipotei chochote. Sasa takarubati hizi zote unajiweka kuwa karibu na Mungu, lakini haya yote haya utayapata na utakuwa nayo, Kwa sababu haya si yanakuhusu ya lazima kwa mkeo kumpa, kwa mwanao akiumwa, vyakula vya nyumbani kwako, gharama za nyumbani kwako, kumpeleka hospitali, hivi ni vya lazima kwako, pamoja na kwamba unaandikiwa thawabu. Huko kote unaweza ukafeli, na huko vile vile unaweza wewe ukawa umefaulu. Kufeli kivipi? Unaweza huko ukawa unapata ugomvi kwa sababu kuna sehemu hujatengeneza huko. Maana yake unaweza ukawa bakhili huko, ugomvi, kitu kidogo tu ukaomba umekasirika. Kwa sababu hizi tunazozungumzia leo, hujakuwa makini nazo. Tunachokizungumzia hapa kutoa sio kwenye mambo ya lazima, hata kama unapewa thawabu kwa mkeo na watoto ni lazima, lakini kuna vile vya kujitolea vya nje. Unaishi vipi na wafanyakazi wako? Sio lazima kwako. Unaishi vipi na sha'airillah, misikiti ya Mungu? Unaishi vipi na zawia, madarasa, sha'airullah za Mwenyezi Mungu kwenye sampuli hizo? Ukitengeneza huku inakuwa wepesi kutengeneza kule. Lakini kama huku, kwa sababu huku ni sehemu ambayo kwamba unajilazimisha, kule kwa lazima Mungu atakupa, lakini huku unajilazimisha. Huku kwenye kujilazimisha ndo kuna natija kubwa zaidi na thawabu zinakuwa nyingi mno zaidi na zaidi. Mtume SAW sallam amesema kwenye hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, la hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu mala fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Hakuna wivu isipokuwa katika mambo mawili. Hasadi maana yake ni wivu, sio hasadi hasad. Alhasad huna maanahu ghibta. Hasadi hapa maana yake wivu. Yaani ukimwona mtu ana haya mambo mawili, wewe inabidi uwe na wivu. Hakuna wivu isipokuwa katika mambo mawili. Moja, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu, sio kampa tu basi. Vile vile Mwenyezi Mungu akampa ule ukunjufu na ule ukarimu, akawa anaitoa yule mtu ile mali katika njia za haki. Huyu muone wivu, wa kuonewa wivu. Fasallatahu ala alhaq, akaitumia ile mali kwa njia ya haki. Mtu wa pili Mwenyezi Mungu amempa ilmu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ile ilmu anaifundisha na muda wake wote anamaliza katika kuitumia ilmu kuwapa manufaa watu. Watu wawili hao. Kwa maana yake hapa mtu hawezi akaokoka, imma awe na ilmu au imma awe na mali. Na sio mali wana bilionea, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Tena inawezekana hiyo unaitoa wewe ikawa ndogo, una hiko hiko kidogo, una 5,000 pale pale ukatoa shilingi 1,000. Tena hii ikawa bora zaidi kuliko yule aliyekuwa bilionea. Dirhamun sabaqat alfa dirham, riwaya imekuja hivyo. Ndio maana ya hadithi hii yako wewe. Yule akitoa pengine akatoa hiyo hiyo 2500 uliotoa wewe, lakini wewe utapata zaidi kwa sababu wewe una kichache, lakini ukajibana kwenye kile kichache ukatoa. Kutoa katika mambo ya kheri. Watu wanashindana katika mambo ya kheri. Mtu hamwangalii aliyokuwa juu katika mambo ya kheri. Katika mambo ya kheri mtu anamwangalia aliyokuwa juu. Yaani katika mambo ya kheri muangalie yule mwenzako aliyokuwa juu, ili wewe upate himma na ile fadhaa na ile nguvu ya kutaka kumshinda katika mambo ya kheri. Anaswali anaswali raka mbili baada al-maghrib baadia, au anaswali raka nne baada al-maghrib salatul awabin, au anaswali raka sita. Muone wivu na wewe fanya katika mambo ya kheri. Anaswali qablia, wanadumu na qablia kabla dhuhuri, qablia na baadia, au anaswali raka mbili kabla alfajiri kwenye mambo ya kheri. Ndio inatakiwa mtu muige sampuli hiyo, lakini usiangalie katika yale mambo kwamba ana magari mangapi, ana majumba mangapi. Itakupelekea wewe kuidharau neema ya Mungu aliyokupa, ukajiona wewe si lolote si chochote. Kwa hiyo katika mambo ya kheri sio lazima muangalie kwa juu. Maana yangu nini? Maana yangu ya kwamba wewe Na wewe vile vile una jukumu la kutoa, hata kama unapata kichache, isije ikapelekea kule kutoa tu, baada ya hapo ukaiacha familia yako ikateketea. Haimaanishi hivyo. Kile ulichokuwa nacho cha ziada unakitoa. Ama hauna ziada, haulazimishi kutoa, wala tulamu ala kafafi. Hauwezi kulaumiwa katika kile kinachokutosha wewe. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjumanin fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamratin. Riwaya nyingine, faman lam yajid fabikalimatin tayyibatin. Hakuna mtu yeyote isipokuwa atazungumza na Mungu. Hakuna mfasiri, ma minkum min ahadin, atazungumza na Mungu wake. Yani Mungu atakuzungumzisha wewe na yeye. Siku fulani ulikwenda mahala fulani, ndio. Siku fulani ulikuwa uchochoro fulani, ulikuwa unaongea na fulani. Siku fulani ulikuwa na mtu fulani unampeleka mahala fulani, mkaongea jambo kadhaa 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 la kumwasi Mungu. Kila mtu ataongea na Mungu, hakuna mfasiri. Huyu mtu akiangalia upande wa kulia hataona isipokuwa matendo yake mema aliyoyatanguliza. Akiangalia upande wa kushoto, fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa yale mabaya aliyoyatanguliza. Akisema niangalie mbele, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, hataona isipokuwa moto mbele ya uso wake. Moto uko mbele, huku matendo, huku matendo, mbele kuna moto. Maana hadithi nini? Tupo pale pale kwenye maudhu, kipande hiki hapa, fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, ogopa moto japokuwa kwa nusu ya tende. Maulama wamesema maana yake si una tende wewe, umepata tende, una tende moja, basi ile ile moja, Imamu Nawawi alivyofasiri, chukua moja ile nusu, mpe mwenzako, nusu chukua wewe, toa. Ogopa moto angalau kwa design ya namna hii. Ile tende chukua, mpe mwenzako, nyingine baki nayo, nusu mpe, nusu chukua wewe. Ogopeni moto. Maana yake kwamba ablagh wa a'la wa aghla fil mathal ala al-infaq fi wujuhi al-khair, mfano wa hali ya juu katika mtu kujitahidi kutumia uwezo wake katika mambo ya kheri. Ndio maana ya hadithi. Unapotoa unaihifadhi mali, mali inahifadhika kwa sababu ya kutoa. Unapotoa kwa ajili ya Mungu vile vile unaikinga na unailinda mali yako. Unapotoa kwa ajili ya Mungu, hasira, Mungu amekukasirikia, kuna baadhi ya vitu umevifanya, Mungu pengine amekasirika. Jambo dogo inawezekana Mungu akawa amekukasirikia. Kama ilivyokuwa jambo dogo inawezekana Mungu ikawa sababu ya wewe kukuingiza peponi. Ndio ilivyo. Madha tafalu ya Bilal, inni sami'tu duqan alayka fil jannati. Mtume alimuuliza Bilal, unafanya nini Bilal? Nimesikia mgongano wa viatu vyako ndani ya pepo. Duqan alayka fil janna, inni sami'tu. Rasulullah anasema nimesikia mgongano wa viatu vyako ndani ya pepo, kuna kitu nafanya Bilal. Kitu gani? Akamwambia mimi hamna kitu ninachofanya ya Rasulullah. Akamwambia hapana, kipo. Mimi mbona nimesikia kuna kitu nakifanya. Haya ni mambo ambayo kwamba peponi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anayazungumza akiwa na maswahaba peponi. Ile ya kwanza, yule mtu aliyeingia peponi yuko anazungumza na maswahaba hapa hapa, alalamu dhahir, sio na yeye alikuwa peponi. Na huyu Bilali anasema hivyo hivyo vile vile kwamba anazungumza na maswahaba duniani. Maana yake nini? Inna Allah subhanahu wa ta'ala yattali'u ala nabihi ba'd umuri al-ghaibiyya. Inawezekana Mwenyezi Mungu akamuonesha mtume wake baadhi ya mambo ya ghaib. Pepo unaiona, mimi na wewe tunaiona. Anamuonesha kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Hakuna yeyote anayedhibiti ilmu ya Mungu isipokuwa yule ambaye aliyemtaka. Anamuonesha baadhi ya mambo kama haya na mengine. Kwa hiyo alipomuuliza Bilali, kuna kitu nakifanya, kitu gani?
Bilal akamwambia, ya Rasulullah, kama kikiwepo basi mimi nikitawadha lazima niswali rakaa mbili za sunna. Bilal yeye alikiona kitu hiki kidogo chepesi kabisa, hafifu. Nikitawadha lazima niswali rakaa mbili za sunna, sunnatul wudu. Alhamdu naqul ya ahlul kafirun raka ya kwanza, alhamdu naqul huwallahu ahad raka ya pili, sunna. Ndio nafanya hivyo. Mtume akamwambia, basi ndio hili limenifanya mimi nikasikia mgongano wa viatu vyako ndani ya pepo. Raka mbili. Tena ukitaka unapiga mbili, ukitaka nne, ukitaka sita. Ataqarrubatu ila Allah, kujikurubisha kwa Mungu. Lazima tujiongeze na mambo ya kheri, sio kwenye telmane tu natigo pesa. Akili ipo kwenye mambo ya masimu tu na kwenye mambo mengine. Madha bainaka wa rabbik, wewe kati yako na Mungu wako kuna nini ulichojiongeza? Uislamu tumeukuta, mimi na wewe tumeukuta Uislamu, na wengine watakaokuja wameukuta Uislamu. Uislamu sio kwamba umekufanyia nini. Uislamu si upo na Mungu anauhifadhi na ulinda. Wewe Uislamu umeutendea nini? Wewe hapo Uislamu umeufanyia nini? Ukisoma ilmu, ilmu yako mwenyewe. Ukisoma Qur'ani, Qur'ani yako mwenyewe. Ukifunga, funga zako mwenyewe. Kwenye mambo ya kheri. Ukisikia leo watu fulani wana shida ya kitu fulani, wana dhiki, wanataka kusaidiwa, wanataka sijui kuna msikiti wao sehemu fulani, mahala fulani, jikunjue. Toa kwa ajili ya Allah. Alafu ukitoa usipende kupeleleza. Hii alama kwamba una maradhi. Kimeenda wapi? Kimeenda wapi nini? Toa kwa ajili ya Mungu, acha. Wewe umetoa kwa ajili ya Mungu. Kikimfikia kisimfikia kikuhusu. Si umetoa kwa ajili ya Mungu, ikhlas. Ma indaka ikhlas ya Abdullah. Ikhlas unatoa alafu kama vile unapotezea. Kama hujui vile. Mmoja katika watu wanamjua Mungu, Ali bin Zain, Ali Zainul Abidin, mjukuu wa Sayyidatuna Fatima Az-Zahra Al-Batuli radhiyallahu ta'ala anha, mtoto wa Mtume. Yeye alikuwa kazi yake anasubiri watu wamelala usiku, anaenda anachukua magunia na beba anaweka hapa yeye mwenyewe. Soma katika Al-Manhaju Sawi fi siyari A'lam an-Nubala utakuta mule. Kaangalia kwenye kitabu hiko. Anachukua mizigo anaweka magunia, afu anaenda anarusha. Watu wamelala usiku. Watu wakiamka usiku wanaona magunia. Katoa nani magunia haya? Hawajui nani. Katoa nani? Watu wanashindwa kuelewa. Ameishi nao mpaka siku aliyokuja kufa, waliokuwa wanamuosha wakamwangalia hapa, akaona kuna alama hapa. Alama yale magunia aliyokuwa anabeba anaenda anayatupa nyumbani kwa watu. Anajificha. Watu wamekuja kumjua baada ya kuwa amekufa. Watu walivyokuwa hivyo. Ya nafsi ikhlasi tatakhallasi. Ikhlasi ndio itakayokuokoa. Kwa hiyo unapotoa, toa alafu potezea. Wewe umetoa kwa ajili ya Mungu na Mungu anakuona. Ile aya ya juu. Kutoa kuna faida nyingi sana. Unaficha hasira za Mungu, zile hasira za Mungu zile unazificha ficha, unazimeza meza. Ghadhab ar-Rabb, tutfi'u ghadhab ar-Rabb. Hasira za Mungu unazificha ukitoa. Kuna mambo umeyafanya fanya, Mwenyezi Mungu anayaficha. Ukitoa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu ya wewe kukuondolea maafa na mabalaa na majanga. Dau mardhakum bisadaqa, si ndio hivyo? Mgonjwa wako wewe toa. Na mgonjwa wangu fulani mimi ninatoa hii kwa ajili ya Allah, alafu potezea. Huenda Mungu akampa shifa yule kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya huko kutoa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim wa lakum fastaghfiruhu fayafuzul mustaghfirin wa najat at-taibin.